Tunakuja katika swali la ndugu yetu, mtoto kuchelewa kuzungumza, apate nini?
Ndio.
Kwanza apate udi karaha.
Udi karaa.
Udi karaha. Uliwahi kuniuliza kuna udi karaha au pengine
Ndio udi karaa. Huwa ni famaulidi hana auzi.
udi jasmini, udi gani?
Udi jasmini.
Jasmini, lakini kwake hapa udi karaha, udi karaha.
Ah.
Halikadhalika apate tunda la lozi tunda, lozi tunda. Akienda katika maduka dawa asili anapata.
Rose ndo apple. Au?
Epo ni tufaa. Epo ni tufaa.
Haya.
Na mnaona maduka dawa asili anapata. Lozi tunda maduka dawa asili yapo. Halikadhalika kitu cha tatu apate sukari ya mawe. Sukari ya mawe katika maduka dawa asili vyote vinapatikana.
Ya mawe.
Vitu vitatu tu, lozi tunda, udi karaha, sukari ya mawe. Vitu hivi ukivipata visage kwa pamoja. Ukishakuvisaga kwa pamoja, kazi yake mzazi atakuwa anachemsha maji ya moto. Yachemke vizuri kama chai. Baada ya kuchemka vizuri kama chai, anaweka katika pengine kikombe kidogo, sio kikombe kikubwa, kidogo tu. Halikadhalika anaweka unga kidogo ambao mchanganyiko wa hizi namna tatu. Anaweka unga kidogo, anamnywisha mtoto. Unafanya kutwa mara mbili, asubuhi na usiku, kwa muda wa siku 7 tu.
Kutwa mara mbili.
Siku ngapi?
7.
7. Kama alikuwa haiti mama ataanza kuita kwa idhini ya Allah. Alikuwa haiti baba ataanza kuita. Taratibu utakuta ufasaha unakuja katika ulimi wake. Umenifahamu vizuri? Taratibu. Na hii hata kwa mtu ambaye kwamba kashakuwa mtu mzima aliwahi kuumwa. Aliwahi kuumwa ghafla ufasaha ukaondoka. Kuna mtu mwingine kaparalyze, kapona, lakini baada ya kupona ufasaha ukawa umeondoka, anaweza akatumia. Lakini yeye anachotakiwa ile udikaraha asisage, awe anautafuna. Awe anautafuna udikaraha peke yake, asitangaze, asichanganye na vitu vingine.
Ndio.
Awe anatafuna mara kwa mara, iwe mara kwa mara. Asubuhi anapenda kutafuna kama unavyotafuna bigijii, mchana, usiku, mara kwa mara.
Ndio.
Ndani ya siku 7 mpaka siku 11 ufasaha utakuja, mambo yatakaa sawa.
Basi tayari.
Kwa hiyo ndugu yetu aliuliza kuhusu mtoto wake achanganye hivyo vitu vitatu: sukari ya mawe, lozi tunda, udi karaha, saga kwa pamoja, muwekee katika maji ya moto mtoto wako awe na kunywa kutwa mara mbili kwa muda siku 7. Insha Allah ufasaha utakuja, atazungumza.
Hata nani. Mwisho kabisa hapo hapo nauliza, mzazi anauliza, je, mwanae kama kikojozi hapo afanye nini?
Mwana kikojozi ziko faida nyingi, ziko dawa nyingi kabisa. Dawa ya haraka haraka unaweza ukachukua hata papai. Papai unalimenya vizuri, unaanika yale maganda yake, unayanika yakauke. Baada ya kukauka unayasaga upatikane unga. Baada ya kupatikana unga unaweka katika maji ya moto, unampa usiku akitaka kulala kwa muda siku 11.